Prophet Suguye na waumini, ninaye Mheshimiwa Rais kwenye laini ya simu.
Makofi, simama juu. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Hujapiga makofi bado kwa daktari. Wow.
Niwaombe mruhusu kwa dakika moja awasalimie.
Wow. Ipo vigelegele havitoshi wa mama.
Mheshimiwa Rais, waumini wa kanisa la World of Reconciliation Ministry wako tayari kusikiliza.
Aya, nakushukuru waziri, nakushukuru kwa kuniunganisha. Ndugu zangu waumini, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa, na nawatakia Pasaka njema. Baba Askofu alinialika niwe nanyi, lakini kwa sababu ya majukumu nimeshindwa, nikamtaka waziri aje kuniwakilisha. Lakini hata hivyo nikasema msikie maombi yangu. Kwa hiyo nimejaribu kupiga sasa hivi, bahati nzuri nimepata. Mimi nawatakia Pasaka njema, nawatakia ibada njema. Mungu akubali ibada zetu, akubali maombi yetu, na atukizie haja zetu tunazozitaka.
Wow. Amen.
Ndugu zangu waumini,
Amen. Haleluya! Mheshimiwa Rais oye!
Oye!
Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Oye!
nashukuru. Ndugu zangu waumini, Pasaka tunaposherehekea, lakini kuna mambo ya kutafakari, na la kwanza ni kukaa kwa wema, wanadamu wote tukae kwa wema. Lakini ya pili ni kukumbuka mafunzo ya dini yetu na tukafata maamrisho ya dini yetu, kuongeza umoja, kukaa kwa wema, kutunza usalama kwa kila mmoja wetu na nchi yetu kwa ujumla. Pasaka inatuleta pamoja kukumbuka matendo ya manabii wetu, yale mema waliofanya, mitihani iliyowakuta, nasi kujua njia gani tukae vyema. Kwa hiyo wakati nawapongeza kwa kusherehekea Pasaka, hapo hapo niwatake basi tutafakari vyema maana ya Pasaka, lakini pia kuleta ule udugu tunapokusanywa kwenye makanisa kwa umoja wetu kuadhimisha, basi tukumbuke ule udugu, mshikamano na umoja ambao Mungu na Bwana yetu Yesu Kristo alitaka tuwe nao. Kwa hiyo nimesema nipige niongeze sauti yangu, lakini pia niwapongeze kwa maadhimisho haya. Nawashukuru sana, nawatakia kila la heri.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Ikikupendeza kwa dakika chache, sekunde chache, Prophet Suguye akushukuru kwa sababu wiki iliyopita kuna jambo kubwa umemtendea.
Ndiyo, ndiyo.
Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Marahaba Pasta, marahaba, hali yako?
Ni nzuri kabisa Mheshimiwa Rais.
Ndiyo,
Ninafurahi sana kwa kusikia.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Mheshimiwa Rais, bila kupoteza muda wako,
ndiyo.
nakushukuru sana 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 kwa kutupatia usajili rasmi wa kanisa letu.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Ni wajibu wetu, ni wajibu wetu, ni wajibu wetu kusaidia.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, nasi tunakuombea Mheshimiwa Rais kwamba uzidi kuwa hodari katika kuongoza taifa hili kubwa na uzidi kuwa lulu katika ulimwengu mzima katika siasa.
Amina, amina, amen, amen.
Lakini sisi sote WRM tuko nyuma yako Mheshimiwa Rais.
Nashukuru, nashukuru sana. Haleluya.
Lakini kipekee Mheshimiwa Rais ni kuahidi kwamba umetupa usajili wa kanisa letu. Sisi tutafanya huduma hizi kwa kufuata sheria na tutakuwa watulivu na tutakuwa kielelezo katika kazi hii ya Mungu hapa Tanzania na dunia nzima.
Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Amina.
Ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana, nashukuru baba, nashukuru sana.
Asante mamangu.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru, tunakutakia kila la heri, uendelee na majukumu mengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Naam.
Jambo la pili na la mwisho, Mheshimiwa Rais alinituma nikuletee zawadi. Kwa hiyo ninayo zawadi yako.
Oh.
Haya yanaitwa mambo ya gift. Safi kabisa. Mheshimiwa Waziri anamkabidhi zawadi kutoka kwa Mheshimiwa Rais, baba yetu na Nabii Nicolaus Suguye. Kanisa la Bwana, makofi na vigelegele kwa ajili ya zawadi kubwa.
Mama Prophet Suguye, hebu njoo hapa mbele tuangalie zawadi ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa.
Afungue asifungue? Watu wa gorofani siwasikii. Afungue asifungue? Napenda
Jamani, huyu ni mke wangu. Sijawahi kuwa na wawili, ni yeye peke yake.
Ai.
I'm surprised.
Zawadi ya Ikulu.
Zawadi ya Ikulu.
Naona kama mkono unatetemeka Prophet, au ni macho yangu?
Mheshimiwa Rais, popote pale ulipo,
Wow.
nina machozi ya furaha kwenye moyo wangu kwa ajili ya zawadi hii. Mheshimiwa Waziri na mbunge wetu wa Ukonga, ukimwakilisha Rais, anatemeka kabisa. Yaani ninachokiona humu ndani sikutegemea kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Zawadi hii sio ya kwangu mimi na mke wangu, ni ya kanisa zima.
Makofi mengi na vigelegele wana WRM.
Ongeza makofi. Wow. WRM.
Wapi makofi mengi ya cash?
Kama una wivu simama juu mshangilie Bwana.
We!
Kama una wivu simama juu mshangilie Rais.
Simama, simama pale ulipo. We! Wanaopiga makofi na wabarikiwe mpaka washangae.
Hey.
Wanaopiga vigelegele, fedha isikosekane kwako.
Oi.
We! Hebu piga kelele, sema kibunda.
Asante.
Hicho kinaitwa kibunda.
Tari.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa moyo wa shukurani kabisa ninakushukuru.
Wow.
Lakini kipekee namshukuru Mungu aliyekusukuma kutupa zawadi hii ya kanisa.
Wow.
Tunachukua zawadi hii kama mzigo kwetu wa kuwatumikia Watanzania kwa moyo mweupe, hasa katika huduma za kiroho na za kimwili pia.
Wow. Amen.
Tunasema asante sana. Mungu akulinde, Mungu akutunze wewe na familia yako, lakini Mungu akupe nguvu na hekima zaidi na uongoze miaka mingi zaidi, si Tanzania lakini dunia hii yote.
Piga makofi mengi na vigelegele somebody.
Ninajua Ninajua dunia inatamani hekima yako, na kwa kuwa umeifungua dunia, mataifa mengi yanakuja hapa.
Yes.
Hata baada ya kustaafu kwako uraisi, bado ninakuombea ukatumike zaidi dunia nzima kwa jina la Yesu.
Amen.